Na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mtale mlentonda. Eh? Mlentonda. Haya. Mheshimiwa kiongozi hapa amesema vizuri kwamba kutokana na umbali wa huduma za kiserikali watu wanatumia gharama kubwa na mwendo mrefu kwenda kupata hizo huduma. Na maombi yenu angalau kuwepo na halmashauri, si ndio? Au kamji kadogo, si ndio? Sasa utaratibu unavyokuwa, raha ya kuwa na mkweli, hakuna kutengeneza siasa ya uongo uongo. Utaratibu wake huo unaanzia kwenye vikao, na kwenye vikao wanatengeneza mapendekezo yanayoenda mpaka kwenye kikao cha RCC. RCC bosi wao ni Shigela, mkuu wa mkoa wa Geita. Na bahati mlionayo ni mtoto wenu. Yaani Mheshimiwa Rais Samia alichokifanya, kawapa watoto wenu kazi, alafu sasa mlalamike, mtume lengo wewe. Hakuna sehemu ya kumlaumu mama watu. Mimi ndio msemaji wa chama, Shigela ndio mkuu wa mkoa, mbunge wenu hapa ni kiongozi tena mbobezi. Tuna mneki hapa, tuna mwenyekiti wa mkoa, na wote hao ni wajumbe wa halmashauri kuu. Kwa mimi niombe wilaya ya Chato na ya Geita, si ndio mtoto wake huyu? Wilaya ya Geita kupitia kikao cha baraza la madiwani mwanze mchakato wa mahitaji ya kuifanya kuwa halmashauri. Sisi huko juu tukiipata ni rahisi kusema Mheshimiwa Rais, samahani, nilipita kule na mimi ni jambo nilisikia, kuliko mimi nikilibeba ataniambia waambie wafuate nini utaratibu. Sasa kuna mambo mengine ni ya utaratibu tu, huwezi kuanzia juu kulifanya jambo hilo, lazima lianzie huku chini. Yako mahitaji, viko vigezo vya idadi ya watu, viko mambo ya ardhi, yako mambo mengi tu, mapato yanayopatikana katika eneo husika na baadhi ya huduma zingine zinazotakiwa kupatikana katika hilo eneo. Kwa hiyo mimi kwa sababu sipendi uongo, naomba ndugu zangu wa Geita mlibebe hili jambo, mlifanyie kazi tupate majibu sahihi. Ya kwangu mawili ya mwisho. Mawili ya mwisho. La kwanza, nimepewa hii nafasi si kwa sababu niko peke yangu. Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa chama na amiri jeshi mkuu Dr. Samia kanipa hii nafasi akijua niko na nyinyi. Ombi langu wanakanda ya Ziwa, haya mapokezi mlionipa ni ishara tosha ya kumdhihirishia Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba hukukosea kumpa Makonda uenezi. Na kama ndio hivyo kweli, ninaomba mikono juu kama sehemu ya shukrani kwa Mungu na kwake pia. Samia oye! Kwa tafasiri nyingine, tunalo deni. Deni letu kubwa ni kuifanya kazi ya Chama cha Mapinduzi kwa uaminifu. Na kwa minajili hiyo ningewaombeni ndugu zangu, msikubali, msikubali, msikubali tena kuwapokea watu ambao watatutoa kwenye reli. Ukiwa na ndugu yako ni rahisi jambo kwenda. Sasa ndugu yenu nimo. Tena Dr. Samia kanipa nafasi 5 kwa wakati mmoja. Si kama mnajua hilo. Najiombe. Najiombe bana mara. Bamayo najiombe. Naomba vigelegele kwa kina mama kama mnaruhusu niseme. Mwenyekiti wetu wa chama taifa kanipa nafasi 5 kwa mpigo. Ya kwanza, mjumbe wa sekretarieti taifa. Kaniingiza jikoni kule. Kule ambako Shigela akitaka kugombea ubunge, mimi ndio naanza kusoma taarifa zake.
Nimchinje au nimwache? La pili, kwa nafasi hiyo hiyo amenipa nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati kuu. Kamati kuu ni chombo kikubwa mno, yaani kikubwa mno, na hisi inawezekana ikawa mimi ndio mdogo kuliko wote kule. Alafu idadi hivi Shigela wako wangapi wajumbe? Wewe fikiria upendeleo namna gani ile nafasi, wajumbe wako 31 nonene na lemoili katika taifa la watu milioni ngapi? 60. Rais kaniweka na mimi ndani yao watu 31. La tatu, kanipa nafasi ya kuwa mjumbe wa NEC, halmashauri kuu ya chama. La nne, kanipa kuwa nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. La tano, ndio sauti ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu wa kanda ya Ziwa wote, kuanzia Bukoba, Kagera mpaka Musoma, Shinyanga, Tabora na ndugu zetu wale wa Kigoma, sisi ndio wasemaji wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama kuna jambo lipo unaliona haijakaa sawa, waambie viongozi katika ngazi ya shina, ya kata, ya wilaya, ya mkoa, na mimi nitalifikia. Tukiingia mle ndani ni kauli hiyo, yakiharibika sisi ndio chanzo, sio rais wetu, kwa sababu ametupa hiyo nafasi. Sasa huko kwenye mitandao huko unaweza kushangaa mtu huku ohakaya nangu hale tukila. Hey. Ongikoro mwene atena makoye bese haha tuinile nafasi. Na vikao vyote vinasaidia kuhakikisha nchi inaenda vizuri. Jambo la pili ambalo ningewaombeni ndugu zanguni ni kumuunga mkono mwenyekiti wetu wa chama. Mimi nina deni kwake. Mwaka 2014 kwenye bunge la katiba, mimi nilitamani na nikamwomba Mungu ikimpendeza tuwe na mwanamke wa kwanza kiongozi atakayevunja miiko na kutengeneza historia katika taifa letu. Mungu alisikia yale maombi akamweka, na mpendo wetu Dr. Magufuli akamteua kuwa mgombea mwenza. Kwa mara ya kwanza tukapata mwanamke makamu wa rais. Mungu alimpenda zaidi, ameamua kumpa na urais. Mimi na deni kwake. Kama Mungu aliyeweka haya maneno 2014, maana yake usiku na mchana lazima nimlinde, nimtetee, nimpiganie, nimwombee. Na nikisema mimi, maana yake kanda yetu yote ya Ziwa tunalo hilo jukumu la kumwombea. CCM oye! Baada ya kusema hayo, niombe tena, tutakuja kufanya ziara ya kikazi. Hii ziara ni ya shukrani na kupunguza maumivu kwa ndugu zangu kwamba jamani, na mimi nimo. Leo nimeunguruma, mmemsikia waziri amesema wiki ngapi? Taa za barabarani kilomita 3 wanaenda kufunga. Swala mkaa tumelimaliza pale Mwanga, pale Bwanga. Pale Bwanga tumeshatoa maelekezo. Naam. Umeme umekuwaje? Wanakatakata? Haya mambo mawili ya mwisho tusikizane. La kwanza ni la mkaa. Nimeelekeza pale kwa Comrade Shigela. Chama kimemwelekeza wale wote waliokamatwa wakanyang'anywa mikaa, wakanyang'anywa na pikipiki zao, La pili tuliokubaliana pale Bwangwa, la pili, kama ni swala la elimu, kama ni swala la sheria, watu wafundishwe, na hasa wale ambao tayari wana vibali, walishakata vibali, walishalipa pesa zao, lakini Tunotomuno tuhakati hapa tukafumira gahali. Kwa tumekubaliana wale watu wote wenye hizo nyaraka wahakikishiwe kurejeshewa mali zao. Yuko na ndugu yangu mmoja, yeye amelipishwa mpaka na faini. Ango faini akwengi ole pilela akitatu. Hange bo abimwana nawa batimu sana. Wamemlipisha 300,000, haijatosha. Wakamwambia eti alipe tena 500,000 ya kukomboa pikipiki. Yaani pikipiki ya kwake anaenda kuikomboa, utafikiri alienda kukopa. Kwa tumekubaliana. Lakini la tatu katika hilo, wakina mama wanaouza mikaa kwenye vibaraza vyao, nimesema kwa kauli ya chama wasinyanyaswe. La mwisho, kwa sababu kuna mkutano mwingine mkubwa pale kwa ndugu zetu Geita wanasubiri, na nina imani ya kwamba mtafuatilia vyombo vya habari. CCM inataka kuunguruma kweli kweli.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.